Yes, bana, hii ni siku nyingine nzuri kabisa na leo tupata nafasi ya kukutana na mmoja wa warapa wazuri sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, ladies and gentlemen, kama ambavyo unaweza kumtazama si mwingine ni Suma Mnazaleti. Jamaa alikuwa kimya kwa muda fulani, lakini baadaye akarudi kwa spidi fulani hivi ambayo naweza nikasema ni speed ya 5G. Leo nipo naye, kuna story nyingi sana ambazo nitapiga naye. Najua kuna vitu vingi pia wewe unatamani kuvijua kutoka kwake, so leo utapata kuvijua. Suma Mnazaleti, mambo vipi?
Eba good mzee wangu.
Kwa mwingi
Amani ya Bwana iko na mimi.
Naona upoaji unaendelea.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu tuko vizuri, tunamshukuru Mungu tunaamka salama, afya ni njema, mambo yanaendelea ya.
Nasikia ulifichwa na mama wa kizungu na ndio maana ukaacha kabisa kutoa magoma na nini.
Kufichwa na mama wa kizungu tena wapi?
Fichwa ndugu yangu.
Hapana, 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 hapana bwana.
Siri ya ukimya ni nini?
Siri ya ukimya kulikuwa kuna sintofahamu za hapa na pale zilinikuta. Unajua kwenye maisha kila mwanadamu ana nyakati nzuri na mbaya kwenye maisha yake. Sio kwenye mziki tu, hata kwenye engo nyingine ya watu wengine kuna nyakati nzuri na kuna nyakati mbaya. So mimi nilijikuta niko kwenye nyakati mbaya. Kwa hiyo nyakati mbaya zile nikaona hakuna ubaya nipumzike kidogo mziki, kwa sababu zilikuwa zinanitoa kwenye hali ya kufanya mziki kwa ubora. Kwa hiyo ikabidi niukimbie kidogo. Nakumbuka nikapitia changamoto mbili tatu, nikaenda Sauzi, nikapumzika na nini, nikarudi, nikapata stroke, nikaparalyze mkono wa kulia. Nilipitia vitu vingi, nilipitia vitu vingi. Kwa hiyo kwenye zile sintofahamu za kutokuwepo kwenye game kuna vitu vingi nilipitia. Nilipitia vitu vingi sana. So namshukuru Mungu, vyote vimeweza kuondoka, tuko salama, tumerudi kwenye game, maisha yanaendelea ya.
Umepitia vitu vingi sana. Nibaki hapa kwenye kustroke kwa mkono wako. Sababu ilikuwa ni nini?
Ngoja nikuoneshe kwanza kitu. Umeona mkono? Na huu? Unauona huu? Unaona huu? Kuna tofauti. Huu ulikufa kabisa, unaona ulivyo? Huu ulikufa huu. Ulikufa, sababu siwezi kujua. Nililala, tunakumbuka niliachana na watu nikalala, nikaamka, nikajikuta niko kwenye hali hiyo. Ya, nikajikuta niko kwenye hali hiyo, so nikamshukuru Mungu, nikatibiwa kienyeji, nikapona.
Ukizungumzia kienyeji basi hata ile jambo inawezekana pia kali lilitokea kienyeji, si ndio unataka kumaanisha?
That's what's up. Nadhani mimi nili mtu pekee nina bahati. Nina bahati kwa sababu baada ya kupata hilo tatizo la kujikuta nina stroke usiku, kilichotokea nilikuwa niko Morogoro, sikuwa niko Dar, nilikuwa nimesafiri Morogoro tena kwenye show. Nilikuwa nimeenda maeneo ya Ifakara. Nakumbuka baada ya kupata hilo tatizo asubuhi nikawajulisha watu ambao nilikuwa niko nao, nikawapigia simu, njooni kwanza huku ambako mimi nimelala, huku lodge. Wakaja, kila mtu akachanganyikiwa kwa sababu tumeachana vizuri usiku. Kila mtu akaingia kulala. So sintofahamu zile, nakumbuka nikatoka muda ule ule nikachukuliwa private, nikarudi Morogoro mjini. Na muda ule ule tukaunganisha daa, hakuna namna kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya, kila mtu ana hofu, kila mtu ana mshtuko, mimi machozi yananitoka. Nakumbuka ndo nikaenda kwa dokta mmoja, Mungu amsimamie sana yule dokta. Wakati ananiangalia anafanya fanya vipimo, baadaye baada ya majibu kadhaa ya vipimo akaniambia huna kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha stroke.
Nibaki hapo. Huyu dokta ambaye ulimfuata ni dokta wa hospitali, sio dokta
Dokta wa kawaida wa hospitali. Ya, lakini bahati nzuri Mungu naye ni mwema kwa sababu ni mtu ambaye anafahamiana na familia yangu, wakubwa wa familia yangu, watu wazima, wazazi wangu kadhaa kwenye familia. Akaniambia bwana, hairuhusiwi mimi kusema hivi. Ila nakwambia tumia hizi dawa ila kajiangalie na kienyeji. Ya, akaniambia kabisa wewe umri wako ni mdogo na vitu vingine vingi, so hilo jambo ni kubwa. Unajua tunapozungumzia stroke tunazungumzia kitu kikubwa sana kwa umri kama wangu. Mtu ambaye hata mwili pia ni mdogo, sina hata hayo mafuta ya kusema nina mafuta, nina mapresha, siumwi pressure, pressure yangu ilikuwa imekaa sawa. So nikaenda kuchungulia kwa mganga wa kienyeji mmoja anapatikana huko Mkinga. Namshukuru Mungu ule mzee akaangalia akafanya tiba zake. Leo mkono uko salama, tunaweza hata kupigana ngumi. So Mungu ni mwema yeah.
Suma alirogwa.
Kwa namna moja au nyingine tulirogwa pia. Hatuwezi kusema hatukurogwa wakati tulitibiwa kienyeji tukapona. Tulirogwa.
Waganga kienyeji waga wafichi mambo, anakwambia bwana, hapa alikufanyia mchezo ni mtu fulani. Yeye alimtaja.
Nilimwambia asimtaje. Nilimwambia asimtajie aliyefanya kwa sababu Kitu kizuri ni kutatua changamoto. Nilikuwa nina shida ya kutatua changamoto yangu, nitibiwe nipone. Sikuwa na shida ya kumjua adui ni nani, kwa sababu pia ingenitoa kwenye focus. Ningeanza tena kudili na mtu baada ya kudili na maisha yangu na kuangalia wapi nimepoteza, wapi nimeteleza. So sikutaka kumjua aliyenifanyia vile. Nilitatua tatizo, na baada ya kulitatua tatizo nikaendelea kupambana na maisha yangu na kuangalia niliteleza wapi niweze kurudi kwenye game. That's why today unaniona niko hapa. Yeah.
Kinga pia zilihusika.
Nadhani pia kinga ni muhimu. Unaporogwa, unachezewa chezewa, unajaribu pia kujikinga ili wakati mwingine misumari ikipigwa isiingie kirahisi. Kwa hiyo hali iko hivyo. Yes.
Suma kwenye mwili wake ana chanjo, wanahitaji zile chanja, sijui chanjo zile ambazo unachanjwa na waganga.
Mganga wangu mimi achanji chale, mimi na mashehe wanatia ubani hatari, na mashehe wangu wanatia ubani. Waganga wa chale siku hizi nimewapunguza punguza, maana mwili ulikuwa ungeharibika huu. Kwa hiyo chale hamna, siku hizi waganga wanatibu kidijito, unapewa vitu, vitu vinaenda.
Sawa, neno moja kwa Dulla Makabila, alishinda tuzo, aliposhinda tuzo akazipeleka kwa mganga na nini zikawa zinapigiwa pale manani manani na nini. Neno moja kwake kwa sababu yeye ni msanii ambaye ameonyesha kwamba yeye anafanya kweli.
Ni vizuri alirudisha fadhila kwa Tege. Yule ni Tege ambaye kwenye kamera muone pale ni kwa Alidi. Yule ni Alidi Tege cha Mngaze, mtu hatari. Kwa sababu yule bwana ni mtu hatari na amewangaza wengi. Dula kurudisha fadhila kilingeni kwake kwa bwana Tege Alidi cha Mngaze sio jambo baya, sio jambo baya kwa sababu mwisho wa siku ameshukuru. Alienda kutibiwa, alikuwa na matatizo, matatizo yake ilikuwa ni umaarufu na apate tuzo na afike mbali kimuziki. Kama Tege kamsaidia, mambo yamekwenda. Lakini mimi nadhani Dulla sio mtu wa kwanza. Niliwahi kusikia zamani wimbo mmoja ulisema salamu zangu za kwanza ziende kwa Mola na mama, za pili cha Mngaze. Unaona bwana. Kwa hiyo bwana Alidi Tege anataja sana kwenye nyimbo za watu.
Hiyo nyimbo ambayo umenikumbusha hapo ni nyimbo ya Diamond. Sawa, salamu zangu za kwanza. Okay.
Bwana, tuendelee na interview ndugu yangu, tuendelee na interview.
Chamng'aze ni mtu
Kwa story ya Dulla Makabila anavyotuelezea ya anatisha, na habari mjini ni kwamba jamaa anatisha.
Chamng'aze.
Ya anatisha sana.
Mngaze mtu hatari. Balaa.
Bwana.
Kuimba kaimbwa. Kuna comment moja niliona Instagram baada ya interview yako ambayo ulifanya na wakawa wanamuongelea Roma, mshikaji akauliza kuwa hivi Suma Mnazaleti na Roma wana ugomvi labda wana bifu na nini?
Sijawahi kuwa na ugomvi na Roma. Sijawahi kuwa na ugomvi na Roma, na sitokuja kuwa na ugomvi na Roma. Nilichokifanya mwanzoni yalikuwa ni maoni. Yalikuwa ni maoni kwamba mwana amekuwa hivi atoe nyimbo. So baada ya pale nadhani 1 week 2 weeks nikaona ameachia wimbo. Akatangaza kuachia wimbo na watu tukafurahi, akaachia wimbo. So baada ya kuachia wimbo, wimbo ukawa na malalamiko kwa engo nyingine kwa namna moja au nyingine. Nikatoa maoni yangu tena kwamba kuna baadhi ya vipengele mimi sijaridhishwa navyo. Kwa hiyo ni hivyo, hatuna ugomvi. Nimetoa maoni kutokana na kazi ambayo ameifanya. Ni maoni kwamba swala la kufananisha Chama cha Mapinduzi CCM na andazi, mimi sijapenda. Sijapenda mimi kwa upande wangu, kwa sababu chama nakiona ni kikubwa sana kuliko andazi. Umeona chama ni kikubwa sana, kimetoka TANU, lakini chama hicho cha Mapinduzi ukikiangalia ndo kina mawaziri wote. Kwa hiyo mawaziri wote wanaoongoza wizara mbalimbali ambazo zinaleta maendeleo kwa Watanzania ni wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais pia ni mwenyekiti wa chama. So niliona ni ukosefu mkubwa wa adabu kwa upande wangu, na nikiwa kama mtu wa Chama cha Mapinduzi pia. Kwa hiyo nikaona da sio vizuri alichokifanya, lakini naamini next time watarudia. Yeah.
Roma anasema nipeni maua yangu, yeye maua yake haumpi.
Mimi maua ambayo anayataka sijayaona sasa pale. Pale maua anayotaka yeye ni baada ya kuichamba serikali na kuisema, au maua yapi? Mimi kwa upande wangu maua ambayo ninaweza kumpa Roma ni msanii mzuri. Ni msanii mzuri, amefanya kazi kubwa kwenye mziki, ana mashabiki wengi. Ndio ambacho maua yake nitampa. Amedumu kwenye game kwa muda mrefu na nyakati zote amekuwa akifanya vizuri. Lakini kwa huu wimbo wanipeni maua yangu, mimi maua stoi.
Maua?
Maua stoi.
Goma kabisa.
Astoi.
Mpe maua yake bwana.
Kwenye wimbo astoi, ila tunajua Roma ni msanii mkali, lakini maua stoi kwa wimbo. So wimbo umevunja sana heshima za watu wazima.
Sawa, Nay wa Mitego pia ni msanii wa hip hop, right?
Nay ni msanii wa hip hop.
Sema wasanii wa hip hop na nyinyi sasa mwanze kushindana kuhusiana na marenji, nani ambaye anamiliki renji, tuachane na hawa Bongo Flava na nini. Uko tayari kwenye hiyo competition ya kuwa na marenji na nini?
Sasa mimi kwenye mzigo, mimi sina mzigo. Mimi niko tee, mimi niko mtee, niko apeche ya lolo, mweupe. Nay kataka vita wasanii wa hip hop waingie kwenye vita ya marenji. So wenye nguvu ya kuingia naye kwenye vita ya marenji aingie nao. Lakini nadhani wakina marenji walianza kumiliki wakina AY kitambo, tumewaona wana hizo renji na watu wengine wengine. So kama Nay amemiliki renji, ni jambo la kheri. Ametoka kwenye maisha fulani hayakuwa mazuri, maisha ya kulelewa na mama, lakini pia amepambana Nay kutoka mtaani mpaka kuja kuwa kidogo anamiliki renji na riziki na jina kubwa kwenye mziki. Kwa hiyo ni jambo la kheri kijana kama Nay kuwa na renji pia ni sehemu ya mafanikio. Kama ni sehemu ya mafanikio, na amesema anahitaji watu ambao wana hip hop washindane naye kwenye marenji. Mimi nimejitoa kwa sababu mimi sina mzigo, mimi niko mtee kabisa, mweupe apeche ya lolo. Mashindano ya marenji mimi simo, mzee wangu Nay shindana na wasanii wengine. Mimi mwana hip hop, mimi sina mzigo, niko tee. Kwa hiyo vita yako ya renji mzee wangu simo, simo, simo.
Jitoa kabisa.
Mapema, mapema.
Sasa tuna enjoy vipi baba?
Tuna enjoy vizuri.
Tuko pecha lolo.
Tuko apeche lolo, lakini mizigo ipo, mizigo ya kula bata sio ya kununua renji ipo.
Okay, sawa. Suma tunafanya vizuri sana. Nadhani hii ni time ambayo naweza kukupa kuongea na mashabiki zako, ni kitu gani ambacho tegemee, lakini pia wakati tunaongea ukanidokezea na nini mnaenda sehemu fulani kwa ajili ya location, kuangalia location na vitu kama hivyo. Wategemee nini sasa hivi wa mashabiki zako?
Kwanza nawashukuru wa Tanzania, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wanaonipenda na wasionipenda pia kwa namna moja au nyingine, lakini nashukuru sana vyombo vya habari. Nilivyotangaza comeback Return of Ninja Chikito mwezi wa 3 tarehe 10, viliripoti vizuri, online ziliripoti vizuri, radio, baadhi ya radio kwamba mwana amerudi, na namshukuru Mungu mashabiki wangu walisema asante mwana kwa kurudi. Wale ambao walikuwa washakata tamaa wakajua mwana hawezi kurudi wakashtuka. So namshukuru Mungu, game ni ngumu sana, mziki wa Tanzania ni mgumu na umekuwa kwa ukubwa sana. Muda wa miaka 6 bila video hewani, bila kuwepo kwenye media, alafu unatangaza official comeback ndani ya mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, nchi nzima inajua upo. Nimebasti mzee wangu, ina maana mimi ni winner, mimi ni champion. Ni champion kabisa, nimewezaje kupenya kwa hii game ngumu? Kwa hiyo namshukuru Mungu, namshukuru mashabiki pia, nashukuru media. Sina la kusema, watu wasubirie makubwa kutoka kwangu. Kwa sasa tumeachia project, tuna enjoy. Nadhani baada ya hapo tunakuja na EP ya ngoma hata 3, sina namna. Sina namna, tuna enjoy, video inakuja soon kwa sababu hapa kwenyewe niko na director. Tunaenda kuangalia location na vitu vingine, nisimtaje sana. Binadamu nao wanaweza wakaanza kunipiga pini. Bwana usimshuti huyo. Na vitu vingine kama hivyo.
Unaweza karudisha ile stroke.
Watu wanaweza kaanza tena kuona jamaa amepania. Stroke kurudi saa hizi ngumu. Saa hizi ngumu, tuna vitu vingi sana. Tuna saa hizi ngumu, niamini mimi. Ubani tunaotia na Ustazi Sele ni mwingi. Tunatia ubani mwingi. Kuna wakati akiniambia weka ubani nuia, naweka ubani mpaka mimi na yeye hatuonani kwenye jamvi. Unaambiwa Ustazi simuoni, Sheikh simuoni, mimi niko huku Moshi. Moshi. Moshi mzee wangu.
Vyuma vinapigwa.
Nimepania mambo ya kurudi tena kulala vitandani tena mtihani shekhe. Wewe fikiria kijana kama mimi nilikuwa nimepata stroke. Kijana kama mimi mtafutaji, mpambanaji, nilikuwa nishaharibiwa maisha na binadamu. Ndoto zilikuwa zimekufa na mambo mengine mengi, vicheko. Leo tunanenepa bwana, tunanawiri, tunang'ara bwana, tunapiga story, tunazungumza. Mungu ni mwema bwana. Mungu ni mwema na ubani tunazidisha. Waislamu sisi ubani muhimu. Visomo.
Basi mimi nikushukuru kwa time yako bosi wangu, kwa naamini mimi nikuombee tu Mungu mambo yaendelee kuwa mazuri, tuendelee kutoboa na vitu kama hivyo.
Amin, amin. Mimi napenda watu kama nyinyi. Watu kama nyinyi ndo napenda, na kuanzia sasa hivi nitaanza kubeti na pari mechi. Kama michezo yenyewe ndio hivyo, tunaombeana dua, basi Mungu awasimamie pari mechi, maisha yaendelee. Bwana.